Msanii Rayvanny kutokea lebo ya WCB Wasafi, lakini hivi sasa inaweza ikawa tena sio anatokea huko Wasafi. Kuna stori nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Rayvanny kujitoa katika lebo hiyo ambayo amekuwa akiifanyia kazi kwa muda mrefu sasa, lakini kuna fununu ambazo zinasemekana kuwa Rayvanny amejitoa katika lebo hiyo baada tu ya kuanzisha lebo yake na kwenda kwa jina la Next Level Music. Lakini msanii huyu hajadhihirisha kwamba hayupo tena na lebo ya WCB, na amekuwa akiulizwa maswali mengi tofauti tofauti. Je, yuko tayari kutoka kwenye lebo hiyo ya WCB na kwenda kufanya kazi mwenyewe? Lakini amekuwa akikwepa hayo maswali, hajawa mtu ambaye anaongelea straight kwamba nimetoka au sitaki tena kufanya kazi na hiyo lebo, lakini ameendelea kumpongeza Diamond, lakini pia kuongelea kazi za bosi wake huyo na kuonyesha bado anamkubali na wanafanya kazi pamoja. Lakini sasa story ambayo mimi imenifanya nikuletee hapa ni imepita kwenye account ya Instagram ya kwake huyu Rayvanny, katika biography hapa juu ambapo inaelezea huyu ni msanii anatokea wapi, anafanya nini na yuko chini ya nani. Sasa hapo ukiangalia vizuri tunaona kabisa kuna Chui, kuna musician, kuna CEO Next Level Music, afu akazitagi pale hiyo Next Level Music, lakini pia akatagi Havan TZ ambayo hii ni akaunti ya mgahawa ambao ameuanzisha hapo nchini Tanzania, location Dar es Salaam. Na baada ya hapo akaweka BET Awards winner, hajaongelea swala lolote kama je yuko under WCB, na tunajua kabisa kwa kipindi chote cha nyuma sehemu hii ilikuwa imeandikwa yuko chini ya WCB, yani amesainiwa na lebo ya WCB. Je, huenda Rayvanny ameamua kujitoa na kufanya music kama yeye au kufanya pamoja na lebo yake ambayo ameianzisha ya Next Level Music, au kuna project gani ambayo inakuja inamfanya yeye mpaka afute uongozi wake ambao alikuwa anafanya nao kazi mwanzo, yani lebo hiyo ambayo ilimsaini. Basi tutaendelea kukujuza na tutaendelea kufuatilia kutoka kupata ukweli wote. Je, Rayvanny yuko nje ya WCB au tu ni story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo? Unajua tuna Msasa tuko kwa ajili ya kuletea habari zote zile za moto, na kama kuna ukweli wowote ambao unahusiana na Rayvanny kujitoa kwenye lebo hiyo, basi tutakujuza kupitia hapa hapa Msasa Online. Jukumu lako ni moja tu, hakikisha umesubscribe ili usije ukapitwa na story nyingine ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa, kwani tuna story nyingi sana na ukipitwa basi utakuwa umepitwa na vitu vingi sana. Na ulikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.